Na mojawapo ya sekta za kilimo zilizoshuhudiwa ama zilizoshuhudia mabadiliko ni ile ya sukari, ambapo sasa wakulima wa sukari wanatazamiwa kufaidi kutokana na mfumo tofauti wa malipo. Wakulima wa sasa wakifanyiwa malipo kuambatana na kiwango cha sukari badala ya kilo. Kwa mujibu wa halmashauri ya kilimo nchini, mfumo huu mpya utasaidia kuimarisha zaidi mapato ya wakulima kwa mabadiliko zaidi yakiendelea katika sekta ya sukari. Brenda Wanga anaangazia mageuzi ya sukari kwenye makala maalum ya miaka 3 ya Kenya Kwanza.
Kwa miongo kadhaa, wakulima wa miwa nchini Kenya, uti wa mgongo wa sekta ya sukari nchini, wameonja ukweli mchungu wa biashara hii. Bei zisizo imara, usimamizi mbovu wa viwanda vya sukari, madeni na ununuzi wa bei duni za chini. Wakulima wa miwa kutoka ukanda wa sukari wa magharibi za Kenya wanadai mabadiliko ya sera kwenye kilimo hiki yameanza kuzaa matunda.
The signing of Sugar Bill into law is seen by farmers as a game changer. And in fact, it has brought back Kenya Sugar Board. And with Kenya Sugar Board in place, farmers are now able to get loans as we used to get before.
Huko mbeleni tulikuwa tunalima miwa, tunapeleka miwa kwa mafaktori yetu, lakini hawalipi wakulima pesa yao, hawalipi wafanyakazi pesa yao. Sasa tulikuwa tunashindwa kama wamesiaga miwa na hawalipi wakulima, hawalipi wafanyakazi, ni nini haswa ilikuwa inafanyika?
Kupitishwa kwa mswada wa sukari na kuanzishwa upya kwa bodi ya sukari ya Kenya kumefufua hali iliyokuwa ikisuasua. Mabadiliko haya pia yakishuhudia ufufuaji na ukodishaji wa viwanda vya sukari vinavyomilikiwa na serikali kama vile Nzoia, Chemelil, Sony na Muhoroni. Lakini wakulima wanasema sekta hiyo inaweza kufaidika kutokana na afua zinazolengwa zaidi.
The raw material is there and you cannot access it due to bad roads. And we want these things combined so that the farmer can access, the raw material can be accessed at any point.
They are accessing the subsidized fertilizer, and that has made a very big difference from 7,000 per 50 kg to 2,500. This has really increased the cane production, and this is what has made the local mills to produce a surplus of about 4,000 metric tons.
Serikali ikiamini kuwa mageuzi haya yatabadilisha pakubwa sura ya sekta ya sukari karibuni. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.